Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu
Ni Bwana Yesu
aliye
aliyeniokoa, ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu
ni Bwana Yesu aliye
aliyeniokoa, ni Bwana Yesu,
oh, ni Bwana Yesu.
Bwana Yesu aliyeniokoa. Hiyo chorus hiyo. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Haleluya.
Aliye mwamba,
Aliyeniokoa
ni Bwana Yesu.
Sauti ya kwanza. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu
Aliyeniokoa
ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Hakuna mwingine atakayefanya kama Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Ziko juu yangu leo. Baraka za Bwana ziko juu yangu leo. Baraka za Bwana ziko nyuma yangu leo. Baraka za Bwana ziko nyuma yangu leo. Baraka za Bwana ziko nyuma yangu leo. Zimenizunguka, zunguka. Zimenizunguka. Jehovah Jesus Christ, Savior, Savior, Jesus Christ, my Redeemer, Jesus Christ, my Creator, Jesus Christ, Jehovah Shammah, Jesus Christ, Jehovah Jireh, Jesus Christ, my Redeemer. Hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta, ta. Hallelujah.
Utapata jibu. Utapata jibu. Utapata jibu. Utapata jibu. Utapata jibu. Utapata jibu.
Mimi niko kwa Yesu.
Hebu mshangilie Yesu kwa
Kulemewa na mizigo, Bwana Yesu anasema atawapumzisha. Mizigo yote uliyo nayo ameahidi kukutua. Mpe Yesu mizigo hiyo, atakupumzisha. Nira yake ni laini, haina majuto. Mpe Yesu mizigo yako, atakupumzisha. Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo ya matatizo. Yesu ni dawa, Yesu ni dawa ya matatizo. Yesu ni fimbo, Yesu ni fimbo ya matatizo. Yesu ni dawa, Yesu ni dawa ya matatizo. Akiingia maishani mwako utapona. Akiingia maishani mwako utapona. Akiingia maishani mwako utapona.
Alinihurumia mimi, akakuhurumia wewe, anajishughulisha sana na mambo yetu mama. Alinihurumia mimi, akakuhurumia wewe, anajishughulisha sana na mambo yako mama. Bila Yesu utafanya kazi sana lakini mafanikio ndugu. Bila Yesu utalima shamba sana lakini kufanikiwa ndugu. Bila Yesu utavuja jasho sana lakini kufanikiwa ndugu. Suluhisho Huyo ni Yesu pekee.
Wametuzunguka katika mkutano huu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja wetu aitikie amen. Haleluya. Mtumishi wa Bwana, karibu kwa ajili ya neno.
Haleluya! Makutano, jina la Bwana libarikiwe. Bado sijasikia sauti zenye uhai. Haleluya! Unajua, sikiliza nikwambie, tunapokuwa tunamsema huyu mwanaume tunakuwaga na ujasiri mwingi sana.
Sikia. Waajabu
Sasa ninavyoshangaa nasema haleluya, halafu naitikia kinyonge nyonge. Nataka nikwambie jina tunalolitangaza sio jina la kawaida.
hatukuelewi. Ndio.
Hebu sema tena amina. Yes. Naitwa Joyce George, natokea Dodoma.
Dodoma.
Basi wakati huu tutaenda moja kwa moja kusikia maneno ya Mungu, na kwa sababu ya muda tutaenda kwa haraka.
Ndio. Kwa haraka.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Ndio. Wakorinto wa kwanza.
ile sura ya 13 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeabatilisha mambo ya kitoto.
I say.
Hebu rudia tena, nimeabatilisha mambo ya kitoto.
Nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Nitasoma tena kitabu cha Wagalatia
Yes.
ile sura ya kwanza na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Yes. Tuna ukombozi. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wakorinto kinanieleza kwamba nilipokuwa mtoto mchanga nilifikiri kama mtoto mchanga, nilielewa kama mtoto mchanga, nilitembea kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga, niliwaza kama mtoto mchanga.
Ndio. Mtoto mdogo. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini tangu hapo nilipokuwa mtu mzima nimeabatilisha mambo ya kitoto.
Ndio.
Hebu sema, nimeabatilisha mambo ya kitoto.
Nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, kama jinsi ambavyo mtoto mdogo anaenenda, kama jinsi ambavyo mtoto mdogo anafikiri, mtoto mdogo ana upeo mdogo wa kufikiri, mambo yake anafanya kwa namna ya kitoto.
Yes. Ndio. Mtoto.
Unaweza ukamwambia acha tope, ukarudi ukamkuta tena kwenye tope.
I say.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini vivyo hivyo nataka nikwambie kwamba mtu aliye katika giza, mawazo yake yako gizani, matendo yake atayofanya katika giza, kila jambo atakalolifanya halitatofautiana na mtoto mdogo ambaye upeo wake wa kufikiri ni mdogo.
Ehe. Ehe. Ndio. Eh.
Nataka nikwambie nini jioni ya leo?
Ndio.
Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba ili aje ateseke.
Yes. Ehe.
Hakumuumba mwanadamu aje ateseke duniani.
Ah ah.
Nataka nikwambie Mungu aliandaa kwanza mazingira.
Ndio.
Mungu hakukurupuka kumweka mwanadamu katika ulimwengu huu.
Epushe na roho yako. Niende wapi Bwana? Niukimbie uso wako. Kama nikisema katika giza litanifunika, nikisema mbinguni Bwana huko, nikisema nifanye kuzimu kitanda changu, huko nako huko, nikisema katika giza litanifunika. Giza nalo Bwana alikufichi kitu, giza na mwanga wako ni sawa sawa, ni sawa sawa. Nataka nikwambie, unaweza ukafanya ubaya, unaweza ukafanya uovu, ukasema Mungu anioni, ukasema wanadamu anioni, ukasema kiongozi wangu wa dini anioni, baba yangu anioni, mama yangu anioni, lakini nataka nikwambie, hautaficha Bwana, hautajificha mbele za Bwana. Utafanya uovu ufanyao, lakini iko siku Bwana atakuleta hukumuni. Kitabu cha Mhubiri kinaniambia, ewe kijana, ufurahie ujana wako, lakini katika yote hayo Bwana atakuleta hukumuni. Bwana atakuleta hukumuni. Iko siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu, utatakiwa kutoa hesabu ya matendo yako. Kitabu cha Ufunuo kinaniambia ya kwamba Yohana akaona wafu wamesimama, wakubwa kwa wadogo, wamesimama wakubwa kwa wadogo. Kitabu kikaletwa na vitabu vikaletwa. Tazama, kila aliyesimama mbele ya kiti cha hukumu alitoa hesabu ya matendo yake. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mzee, haijalishi ni kijana, utatoa hesabu ya matendo yako mbele za Bwana. Ni kitu gani kimekufarakanisha na Mungu? Ni kitu gani kimekufarakanisha na Bwana? Je, ni wazazi wako? Je, ni baba yako? Je, ni mama yako? Je, ni dini yako? Je, ni kiongozi wako wa dini? Nataka nikwambie, fanya ufanyavyo, Mungu atakuleta hukumuni. Utasimama mbele za Bwana jioni ya leo. Batilisha mambo ya kitoto, yakatae mambo ya kitoto. Erikayataribosaika. Sikiliza nikwambie, Mungu anakupenda na ndio maana ameruhusu upate kusikia injili hii jioni ya leo. Lakini unaniambia ya kwamba mimi ni kijana, siwezi kuokoka ikiwa sijaolewa, ikiwa sijaoa. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, mmemshinda Ibilisi. Neno la Bwana linakaa ndani yenu. Lakini kijana wa leo unasema bado ninakula ujana. Endelea kula ujana, lakini tambua kwamba unajila mwenyewe, unajila mwenyewe. Iko siku Bwana atakuleta hukumuni, Bwana atakuleta hukumuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, hujasema amina, sema. Hujasema tena amina, sema amina. Hujasema amina, sema amina. Jioni ya leo badilisha mambo ya kitoto.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, sikiliza, ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu
Yes.
Biblia inaniambia nilipokuwa mtoto mchanga niliwaza kama mtoto mchanga, lakini nilipokuwa mtu mzima niliyabatilisha mambo ya Utumwa, na wewe upo katika utumwa, unafanya mambo ya aibu, unasema bila mganga maisha yangu hayaendi, unasema bila uchawi maisha yangu hayaendi. Lakini nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Yeremia ananiambia ya kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote nisiloliweza? Kuna neno gumu nisiloliweza? Lakini pia bado anatuambia amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Mganga aliumbwa na Mungu aliye hai, ni binadamu kama wewe, ana damu kama wewe, ana nyama kama wewe, lakini mavumbini atarudi, atarudi mavumbini. Lakini kwa sababu tumaini la Yesu Kristo halimo ndani yake, mauti inamuhusu, jehanamu inamuhusu, na watu wanaomfuata ina maana wanahusika.
Wanahusika.
Hebu nisikie amina zenye nguvu. Hebu sema tena amina. Hebu sema tena amina. Ni lazima tubadilishe mambo ya kitoto. Ni lazima tubadilishe mambo ya kitoto.
Badilisha mambo ya kitoto.
Eti umekaa na ugonjwa unakutesa, unasema nina dozi kwa mganga wa kienyeji, unasema nina dozi kwa mganga wa kienyeji.
Unateseka.
Lakini nataka nikwambia, walioyabatilisha mambo ya kitoto walilitia jina la Bwana, walilitia jina la Bwana. Mwanamke alitokwa damu kwa muda wa miaka 12, kitendo kisicho cha kawaida. Alipeleka mali zake kwa waganga wa kienyeji, lakini hakuna msaada aliyoupata, hakuna msaada aliyoupata. Waganga wa kienyeji walikula mbuzi, walikula pesa, walikula kuku, yeye alikula majani, lakini hakuna msaada aliyoupata. Lakini siku moja akapita mwanaume, simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti, alishinda kifo na kaburi, ambaye mauti ilimkataa, kaburi lilimkataa, kaburi lilishindwa kumshika. Mwanaume aliteswa, aliteswa pale msalabani. Lakini katika hayo, ukisoma katika kitabu cha Wakolosai anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, naye akazishangilia katika msalaba huo. Katika msalaba huo alishangilia enzi na mamlaka, kwa sababu yeye hajawahi kushindwa tangu kuumbwa misingi ya dunia. Sijawahi soma Biblia ikaniambia kuna siku Mungu wetu alishindwa. Hapana. Kuna siku Mungu wetu alishindwa? Hapana. Lakini nataka nikwambie, miungu ya dunia hii inafeli, waganga wa kienyeji wanafeli, wachawi wanafeli. Na ndio maana wakikutana na nguvu za Mungu ni lazima waanguke na nyungo zao, ni lazima wasaleme mbele za Bwana, ni kwa sababu hilo jina si jina la kawaida. Nguvu ya Mungu wetu si nguvu ya kawaida, si nguvu kama ya kiongozi wako wa dini, si nguvu ya mganga wako wa kienyeji, si nguvu ya uchawi wako, ni nguvu ipitayo nguvu zote. Mwanaume kaburi lilishindwa kumshika, mwanaume mauti ilimkataa, aliteswa pale msalabani, akaangikwa pale, lakini hizo enzi na mamlaka alizishangilia katika msalaba ule. Ni kwa sababu ushindi tuliupata pale Kalvari katika msalaba huo, na anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni tatizo gani ulilo nalo? Ni jambo gani ulilo nalo ambalo umehangaika kwa waganga wa dunia hii wameshindwa kutatua? Na kuhakikishia ya kwamba yuko Yesu jioni ya leo. Salimisha mbele za Yesu jioni ya leo. Leta mahali hapa jioni ya leo. Yuko mwamba wa uzima, iwasaka yatariboka. Nataka nikwambie mwanaume yuko jioni ya leo, kama ambavyo mwanamke aliyetokwa na damu akasema, sawa, nimehangaika, lakini nimemsikia wewe Yesu, nimesikia matendo yake ya ajabu, na mimi sina haja ya kumuita, hapana, sina haja ya kumsumbua, ila nitapenya, nitapenya katikati ya umati wa watu, nitapenya, nitapenya katikati ya umati wa watu, nami niguse,
Penya Bwana.
Aliye hai. Ni heri ukasalenda mbele za Mungu aliye hai, ukamwambia Bwana, sawa, nilitembea katika uchawi, lakini nimefika mwisho. Leo nimeamua kubadilisha mambo ya kitoto, nimeamua kubadilisha mambo ya aibu. Ninakukimbilia wewe uliye mwamba wa uzima, waweza kuponya na kuokoa, waweza kuponya na kuokoa. Haijalishi umeteseka namna gani, haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni kansa ambayo anakuambia lazima uende India, haijalishi ni moyo mkubwa, wanasema haiwezekani mpaka uende India. Nataka nikwambie kwa Yesu ni bure. Yamkini unaisikia sauti hii, yamkini uko na mgonjwa ndani. Fika mahali hapa, yuko Yesu Kristo wa Nazareti ambaye tumemthibitisha kwamba anaponya magonjwa yote, ni daktari bingwa, ni fundi stadi awezaye kutengeneza maisha ya watu, maisha yaliyopinda. Yesu anayenyoosha. Vijana wa mtaani wanasema kwamba niacheni, nimepinda, lakini nataka nikwambie mbele za Yesu Kristo hakuna kupinda. Mbele za Yesu Kristo hakuna kula ujana. Kula ujana ukiwa na Yesu, kula ujana ukiwa na Yesu, maana akija uhai wa Kristo ndani yako ndio utakao kusababisha umlaki pale mawinguni. Haleluya! Hebu sikia nikwambie, ushawahi kusikia wapi jina la Yesu limechuja?
Hamna.
Mwanaume aliteswa miaka 2000 iliyopita, lakini hata leo jina lake linaishi.
Yote hiyo. Leo.
Linaishi. Hata leo tunatangaza habari zake, hata leo tunatangaza habari zake, tunazitangaza habari zake kwa ujasiri, kwa sababu yeye alikufa sawa, akazikwa sawa. Lakini nataka nikwambie, yule mwanaume achana naye, yule mwanaume sio ya kuchezea, chezea wengine, sio yule. Akasema, Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Sio uiweke roho yangu, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Akasema mwenyewe, uhai wangu mimi ninautoa na ninaurudisha. Na ndio maana akasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Haya, alipokuwa pale msalabani akasema imekwisha. Sio kwamba nimekwisha, hapana, sio nimekwisha, imekwisha. Mateso yote mwisho, mateso yote mwisho. Bwana ameliona teso lako, ameliona teso la mtu wa Handeni, ameziona taabu ulizo nazo, ameona masikitiko ulionayo. Jioni ya leo, mpe Yesu maisha yako. Kubali Yesu abadili maisha yako. Tulikuwa vijana wabaya, yamkini tulikuwa wabaya kuliko wewe, yamkini tulitenda mambo ya aibu kuliko yako, lakini Bwana alituona huko huko tulipokuwa, akatuthamini. Orika saikatelelo. Bwana akatufuata huko huko, Bwana alitufuata huko huko. Kijana, sikiliza nikwambie, wajikaze kisabuni, lakini lazima nikwambie kama maisha yako bila Yesu ni bure. Kama maisha yako bila Yesu ni bure. Maisha yako bila Yesu ni hasara. Inakuwa ni sawa na kaburi ambalo limewekwa malumalu nje, limependeza, lakini ndani ni mifupa tu, mifupa isiyo na uhai. Ni heri ukasalimisha maisha yako kwa Yesu, kwa Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye yeye ni mwamba wa uzima, ambaye yeye ni mwamba wa uzima. Maana akatuambia ya kwamba katika mwamba huu ninalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Maisha yako yakijengwa ndani ya mwamba ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti, malango ya kuzimu hayatakushinda. Uzinzi hautakushinda, bangi hazitakushinda. Bwana yuko pamoja na wewe. Ulevi hautakushinda, uchawi hautakushinda, maadamu maisha yako yamejengwa juu ya mwamba ulio hai ambao ni Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sema tena amina. Hebu mshangilie Yesu Niwaambie, unaweza ukasema mimi niko shule, simhitaji Yesu, lakini nataka nikwambie maisha yako bila Yesu ni bure.
Sema. Ehe. Wewe. Sikia.
Elimu yako bila Yesu ni bure.
Ni bure.
Maisha yako bila Yesu ni bure.
Ni bure.
Unamhitaji Yesu katika masomo yako, unamhitaji Yesu katika maisha yako.
Ndio.
Hata sisi tulikuwa wanafunzi kama wewe, na hata sasa tupo chuo kikuu, ni kwa sababu Yesu Kristo wa Nazareti alitupitisha katika vikwazo vingi, alitupitisha katika majaribu mengi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Usiseme kwamba mimi ni mtoto mdogo, hapana. Mkabidhi Yesu maisha yako, mkabidhi Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ana uwezo wa kubadili maisha yako.
Yesu maisha. Yes. Ndio. Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio, ndio, ndio.
Mara ngapi umepita katika mambo magumu?
Ndio, ndio.
Ni mara ngapi umepita katika mambo ya aibu?
Magumu mno. Ya aibu.
Ni mara ngapi umenyanyasika?
Mara nyingi.
Ni mara ngapi umeteseka? Lakini umejikaza, unasema sina haja na Yesu. Lakini nataka nikwambie, yuko Yesu jioni ya leo.
Sema. Po.
Siri ya usalama wako ni kumkabidhi Yesu maisha. Usiangalie baba yangu atanitenga, hapana.
Usiangalie.
Usiangalie mama yangu atanitenga, hapana.
Siwaze.
Usiangalie kiongozi wangu wa dini atanitenga, hapana. Hata sisi tulikuwa na dini zetu, tulikuwa na wazazi wetu, lakini Yesu Kristo wa Nazareti alipogonga ndani yetu, tulimruhusu akabadili maisha yetu, na ndio maana leo tuna ujasiri wa kuzisema habari zake.
Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio. Eh. Yeah. Eh.
Haleluya!
Amen.
Usimama kwa miguu yako mahali ulipo.
Mama sasa.
Ni wakati mzuri kabisa, ni wakati ambao unakwenda kutua mizigo yako mbele za Mungu aliye hai.
Wakati mzuri mno. Yes. Akupumzishe.
Umenyanyasika kwa muda mrefu, ni wakati wa kutua mizigo yako, sio wakati wa kuondoka, ni wakati wa kutua mizigo yako mbele za Yesu.
Umeteseka sana. Wewe utue sasa. Hapana. Wakupumzika.
Umeteseka mara ngapi?
Umeteseka mara nyingi.
Umenyanyasika mara ngapi? Ni wakati wa kusema yatosha, ni wakati wa kusema yatosha.
Umenyanyaswa sana. Imetosha sasa. Imetosha.
Ninatamani kutua mateso haya, ninatamani kutua mizigo niliyonayo.
Kutua leo. Leo.
Simama mahali ulipo kwa miguu yako.
Yes. Wewe ambaye uko mbali sana, unayesikia sauti hizi, ni vizuri usogee ungane na sisi. Karibu, karibu, sogea tu. Yesu ni wa amani. Tumeleta amani Handeni. Sogea mwana wa Mungu, sogea mahali hapa. Yesu anakupenda, amekuja kwa ajili yako. Leo itakuwa historia katika maisha yako. Sogea tu, sogea.
Sio wakati wa kujishauri, sio wakati wa kusema nikisogea mbele rafiki yangu atanionaje. Haya maisha unatengeneza ni ya kwako peke yako, maana katika kiti cha hukumu utasimama peke yako, utasimama na baba yako, utasimama na mama yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako.
Ni ya kwako peke yako. Ndio, ndio, peke yako, peke yako.
Usiseme yamkini na mchumba wangu atanionaje. Huyo mchumba wako hana mbingu ya kukupeleka.
Hana.
Utasimama peke yako.
Peke yako.
Yamkini utakufa katika dhambi, alafu mchumba wako akampokea Yesu, itakuwa ni hasara ya maisha yako. Ni heri ukasogea mbele za Bwana ukasema, Bwana, niko mahali hapa, jioni ya leo sitatoka katika viwanja hivi mpaka nitengeneze maisha yangu na Mungu.
Sogea tu. Ndio, ndio.
Ni lazima nitengeneze maisha yangu na Mungu. Ni lazima utengeneze maisha, ni lazima uyatengeneze.
Yes.
Unatengeneza ukiwa hai. Ukishakufa kinachofuata ni hukumu. Hakuna kutengeneza ukiwa katika
Hakuna, hakuna, hakuna.
Yes. Naomba endelea kusogea mahali hapa, sogea mbele kabisa, usiogope. Usiogope baba yangu, usiogope mama yangu, maana hii ni faida ya maisha yako, ni faida ya maisha yako peke yako. Yes. Yes. Umesogea mahali hapa, ni wakati wa wewe kutengeneza maisha yako na Mungu. Ni wakati wa wewe kujiponya nafsi yako. Ni wakati wa wewe kuiponya nafsi yako. Sogea tu mbele mahali hapa, twende tukamalize pamoja. Tulianza pamoja, twende tukamalize pamoja. Endelea kusogea, haina haja ya kukaa nyuma. Ni wakati ambao tunakwenda kumaliza pamoja mkutano wetu. Naomba sogea tu mbele, wala usiogope. Naomba mahali ulipo, ukiwa unaendelea kusogea, Sogea mahali hapa. Basi makutano, mahali ulipo ukiwa umesimama, hebu funika macho yako kwa kumheshimu Mungu. Kwa kumheshimu Mungu, funika macho yako. Funika tu macho yako. Mbona ni Kiswahili chepesi kabisa. Funika macho yako, mheshimu Mungu. Yes. Funika macho yako alafu tafakari. Tafakari, piga hesabu ya maisha yako. Piga hesabu ya maisha yako, ujione upo katika nafasi gani. Kwamba Yesu akija leo naweza nikaenda naye au nitabaki. Kwamba ikiwa leo ndio mwisho wa maisha yangu nitakwenda wapi? Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako, unajijua. Wewe ni asasa mkubwa wa maisha yako, unaweza kuyatathmini maisha yako. Hebu tathmini maisha yako halafu ujipe jibu kwamba nikifa leo, nikifa sasa, kwa sababu hakuna mwanadamu anayelijua salio la maisha yake, hakuna ajuae. Hakuna ajuae kwamba mimi nitakufa kesho au nitakufa baadaye. Yamkini tungelikuwa na neema ya kujua kwamba nitakufa kesho au baadaye, ungetengeneza kabla ya wakati wa kukujiliwa wewe. Lakini kwa kuwa ni ambapo sisi hatuwezi kutambua kwamba mimi nitaondoka wakati gani, ni wakati wa wewe kutathmini sasa. Ufanye maamuzi yaliyo sahihi jioni ya leo kabla hujaondoka katika viwanja hivi, kwa sababu hujijui, hujui salio la maisha yako. Ni wakati wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ukiwa umefunika macho yako kwa kumheshimu Mungu, umeinamisha kichwa chako chini, umetafakari na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hebu kama unasema natamani kutengeneza maisha yangu na Mungu jioni ya leo, natamani maisha yangu yawe salama jioni ya leo, hebu inua mkono wako juu.
Unataka
Inua mkono wako juu mahali ulipo. Inua tu mkono wako. Asante dada, asante kaka, asante mama, asante kijana.
nilimpokonya kwa sababu nilijua anaweza kafanya hiyo kazi. Mwangalie.
Naomba sasa wasogeze mbele walioinua mikono. Sogea tu mbele tu tukaombe pamoja na wewe. Tukaombe pamoja na wewe nguvu ambayo itakuwezesha wewe kutembea katika huo wokovu. Sogea tu mahali hapo, unasema natamani kutengeneza maisha yangu na Mungu aliye hai. Natamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo. Inua mkono wako juu kwa uaminifu na Mungu auone kabisa. Sema kwamba mimi ninahitaji kutengeneza maisha yangu na Mungu aliye hai. Naomba sasa endelea kusogeza mbele walioinua mikono yao juu. Sogea mbele twende tukaombe pamoja na wewe. Na Mungu yuko mahali hapa atakusaidia wewe kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuishi maisha ya tumaini. Maana ukiwa una Yesu ndani yako, maisha yako yatakuwa ni bure kabisa. Yes. Usianze kusitasita moyoni mwako ukasema baba yangu atanifukuza nyumbani. Nataka nikwambie hata sisi tulikuwa na wazazi wakali kuliko wa kwako. Lakini tulifanya maamuzi magumu ya kumpokea Yesu Kristo. Naye akabadilisha maisha yetu. Naye akayabadilisha maisha yetu. Na ndio maana leo tuna uhakika wa kumtaja yeye, na ndio maana leo tuna uhakika wa kuishi maisha safi yaliyo nje ya dhambi. Yes. Nyie mliosogea mahali hapa, umesema natamani Yesu atengeneze maisha yangu. Naomba utafuatishe maneno haya kwa ukiri wa kinywa chako, utampokea Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Biblia inasema kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Ukiri kwa kinywa chako maneno haya nitakayosema, utakuwa ukifuatisha nyuma nao utakuwa umempokea Yesu. Nasi tutaomba pamoja na wewe jioni ya leo, na nguvu ya Mungu itakaa ndani mwako. Utaishi maisha safi ya kumpendeza Mungu. Yaliyokushinda kuacha utaenda kuyaacha, maana nguvu ya Mungu itakaa ndani yako. Basi funika macho yako na ufuatishe maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua ya kwamba nimekutenda dhambi, nami nimefanya uamuzi leo kukupokea wewe, utengeneze maisha yangu, unitoe katika dhambi, ufute jina langu
Ufute jina langu
katika kitabu cha hukumu
katika kitabu cha hukumu
na uandike jina langu
na uandike jina langu
katika kitabu Cha uzima. Tangu leo shetani ninamkataa na kazi zake zote na ubaya wake wote.
Tangu leo shetani ninamkataa na kazi zake zote na ubaya wake wote.
Tangu sasa mimi ni wa kwako, sipo tena katika dhambi.
Tangu sasa
Ninajiachilia mbele zako, ufanye makao ndani yangu, unitengeneze tena nikawe kiumbe kipya. Kila roho ya dhambi isinifuatilie tena, na ninaikataa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen. Basi ukiwa umesimama hapo hapo, naomba watumishi wa Bwana, tutakwenda kuomba kwa ajili ya watu hawa ambao wamekubali kusalimisha maisha yao kwa Yesu. Mungu akawasaidia waweze kuishia neema ya wokovu, wakamshikiliza Mungu katika maisha yao, maisha yao yasirudi tena katika giza. Tangu sasa wakaishi katika maisha yanayompendeza Mungu. Basi twende tukaombe pamoja nao.
Malaika wa mbinguni wanashangilia, nasema watu hawa Bwana wamekupokea wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Inaachilia nguvu yao, inaachilia nguvu yako katika maisha yao, uwezo wako, mamlaka yako, nguvu yako, Roho Mtakatifu akakae ndani yao, akakae ndani yao, kila hila za
Basi kwa ambao mmeongoza taratibu, naomba asha zimsaidie kuwasogeza hapo nyuma waweze kupata maneno mawili matatu kutoka kwa watumishi wa Bwana. Naomba asha tuwapeleke hapo nyuma wakasikilize. Lakini kama uko mahali hapa unasema mimi ni mgonjwa, naomba piga hatua yako mbele, tuende tukaombe pamoja na wewe. Yamkini liko teso ambalo limekuwa ni uchungu katika maisha yako, jioni ya leo unakwenda kulitua mbele za Mungu. Usiondoke na teso lako, maana kila alipopita Yesu alitenda mema, alifungua waliofungwa, alifungua wagonjwa, aliwaponya na kuwaweka huru. Maana Biblia inatuambia ya kwamba mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Usiondoke na udhaifu ulio nao, usiondoke na udhaifu ulio nao. Hata kama uko na mgonjwa nyumbani, tunaomba pita mbele, tuende tukaombe pamoja na wewe. Utakuja kwa niaba yake, naye atapokea uzima.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Naachilia uwezo
Sogea mahali hapa. Kama uko na shida mbalimbali, sogea mahali hapa tukaombe pamoja na wewe. Usiondoke na ugonjwa ulio nao, usiondoke na teso lako. Tusikwambie nenda kwa amani, lakini amani ikiwa imo ndani yako itakuwa ni bure. Yeye ukaleta teso lako mbele za Mungu, yeye ukasalimisha teso lako mbele za Mungu. Bwana atakuweka huru, Bwana atakufungua. Hautakaa na mzigo wako tena, hautakaa na mateso yako tena, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mateso ya kila namna inanyamazisha kwa jina la Yesu, inanyamazisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Jina la Yesu, kila aina ya udhaifu, kila aina ya magonjwa, kila aina ya mzigo, kila aina ya mzigo, inanyamazisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunafungua na kuweka huru, tunafungua na kuweka huru kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yesu, tunafungua kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunaapisha kila aina ya hila za ibilisi, kila aina ya magonjwa, kila aina ya mateso, tunanyamazisha kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, tunanyamazisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usiondoke na msiba wako tena, usiondoke na magonjwa yako, usiondoke na tabu yako. Bwana akuweke huru, Bwana akuponye, Bwana akufungue, Bwana akushindie mateso ya ibilisi. Inayanyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inapiga kwa moto, inalipua kwa moto, yasikae tena katika siku hakuna mateso yatakayostahimili katika siku. Inanyamazisha sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Tunaendelea na mkutano wetu wa outreach hapa Tanga Handeni. Siku ya leo tumetembelewa na mlezi wetu. Basi nitaomba mlezi ujitambulishe jina, useme umemaliza lini St. John na je, una neno gani kuhusu mkutano wa outreach? Karibu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Gideon Yohana Kifwete. Nilikuwa mwanafunzi wa St. John's, nilikuwa kiongozi, nilikuwa mwenyekiti wa kwaya, nilikuwa katibu msaidizi na sehemu nyinginezo za utumishi nilifanya pia. Nilimaliza chuo mwaka 2016, kwa hiyo nilianza kuwa mlezi toka 2016. Mimi ni muumini sana sana wa outreach na napenda sana outreach kwa sababu ndio sehemu kubwa ambapo tunaweza kuonyesha vipawa vyetu tukafanya huduma kwa moyo. Unakuta mtu mwingine hata kushuhudia hawezi, lakini anapokuja outreach anapata muda mzuri, anajifunza mengi. Unakuta hata kusoma Biblia mtu anasoma sana Biblia kwenye outreach ili aweze akaenda kushuhudia vizuri. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana tunajifunza kutokana na outreach. Huduma nyingi sana zimeonekana katika outreach. Ndio kitu ambacho sana kinanivutia kuja kwenye outreach. Na sijawahi kuona outreach ambayo ni mbaya. Zote outreach zote zimekuwa nzuri. Nimekuwa muumini kidogo wa outreach mbalimbali toka 2014. Nimekuwa nikihudhuria outreach zote ambazo zimeendeshwa na St. John's mpaka huu mwaka 2019. Kwa hiyo na ufahamu kidogo kuhusiana na outreach. Nikizungumzia outreach ya mwaka huu pia nimeona ina baraka sana. Watu wamekuwa wengi, huduma zinafanyika, watu wanafanya maombi ya kutosha na kila kitu kimekaa vizuri. Waimbaji wako vizuri, wahubiri wako vizuri, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo niwatie tu moyo ambao tunapenda outreach, tunapenda kumtumikia Mungu, tunapenda watu waokolewe, kwa sababu ni pia ni jukumu ambalo Mungu ametuachia kwamba twendeni ulimwenguni kote tukahubiri injili kwa kila kiumbe atakayeamini ampokee Yesu Kristo. Kwa hiyo ni jukumu ambalo sisi tumetumwa. Kwa hiyo outreach ni jukumu, ni lazima. Kwa hiyo nikutie moyo mtu ambaye umekuja kwenye outreach au unapenda kuja kwenye outreach, fanya bidii kuja. Wakati mwingine nafasi sio nzuri, lakini hebu fanya kwa imani. Wakati mwingine hata mimi wakati mwingine kuna wakati haukuwa mzuri kwangu kwa ajili ya outreach, lakini niliweka imani, nikaweka mkazo na nafasi ikapatikana. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba inawezekana ukafika outreach na kufanikisha outreach. Kwa hiyo utakaposikia outreach nyingine, sio tu outreach, hata ikawa inreach, ifanye kwa moyo. Kama ni mchango toa, kama ni kitu chochote umepewa kufanya, kama ni huduma, huduma yako itakuwa na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo nikutakie tu outreach njema zijazo na hata hii inayoendelea, na Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.
Ndugu yangu,